Karibu ndugu mpenzi msikilizaji katika kipindi hiki kizuri sana cha Darasa Huru. Darasa Huru leo napenda kuzungumza kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kwako na kukumbusha, ukianguka inuka na safari iendelee. Kuna watu wengi wameshawahi kuanguka, na kilichoshangaza sana watu wale baada ya kuanguka walibaki pale pale. Lakini mimi ninakukumbusha kwamba ikitokea umeanguka, inuka, songa mbele, maana kuanguka ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya binadamu. Umeshawahi kugundua kwamba wokovu wetu umetokana na kuanguka mtu mmoja na kisha kuinuka tena? Ushawahi kujiuliza? Ulishawahi kujiuliza kwamba mtu wa kwanza kabisa hapa duniani alishawahi kuanguka? Ulishawahi kujiuliza kitu cha namna hiyo? Sasa kama hujawahi kujiuliza, leo nakiweka katika akili yako. Je, kwa nini leo tunakula kwa jasho? Kwa sababu yupo mmoja alianguka. Yupo mmoja alianguka, anaitwa Adam na mke wake Eva. Walianguka, hatimaye leo tunakula kwa jasho. Ni kwamba kuna kila kitu kilikuwa kimeandaliwa. Mungu alikuwa ametuandalia kila kitu ili maisha yetu yaendelee, ili tuendelee kutawala hapa duniani. Lakini kuna mmoja tu alianguka, mtu wa kwanza alianguka. Wewe nani ndugu yangu? Hata usianguke. Ukiona biashara imeanguka, inuka, endelea tena. Ukiona kazi yako imeanguka, inuka, endelea tena. Ukiona kuna kitu chochote kimeanguka, inuka, endelea tena. Kuna mmoja akasema, nilikutana naye akaniambia, mimi bwana kuolewa no. Kuolewa tena no. Nikamwambia why? Kwa nini uolewe? Uweze ukaolewa? Binti mdogo akasema wanaume wote baba yenu mmoja. Hapana ndugu zangu, wanaume wote sio baba yetu mmoja. Na mimi nina mke wangu na niko naye mwaka wa 11. Sasa kama wote ni baba mmoja, mbona uliachika? Sio baba mmoja. Kwa hiyo kama ulianguka na kwa wewe mwanaume wa kwanza, yupo hivyo, usiache kujipa raha, raha jipe mwenyewe. Anguka, inuka tena, usifananishe. Hiyo ni kwa upande wa mahusiano. Lakini kuna watu wameanguka kwenye biashara. Kwenye biashara, wafanya biashara, amefungua duka, aidha akaibiwa, aidha mtaji ukayumba kwa namna nyingine. Lakini ni kuanguka pia. Kuinua uko pale pale ndugu zangu. Inuka, anza tena. Inuka, anza upya. Na wala nikuthibitishie hili neno, kuanza upya sio ujinga. Kuanza upya sio ujinga. Sasa nikuchekeshe au nikukumbushe hichi kitu. Mungu mwenyewe alianza upya. Sema si wewe mwanadamu. Wewe jiona Mungu alianza upya wapi? Haya, ngoja nikukumbushe. Mungu alimuumba Adamu na Eva. Akamuita rafiki yake Adamu, ndugu yake. Akawa anashuka kila siku. Katika kitabu kile cha Mwanzo, akawa Mungu anashuka kila siku na kuzungumza na Adamu majira ya jioni. Urafiki ukafa na Mungu hakushuka tena kuzungumza na Adamu. Wakati gani? Ni wakati ambao Adamu na Eva walikula lile tunda. Haya. Sasa hapo unaweza ukaniuliza, sasa hapo alianza upya vipi? Si ndio? Mahusiano ya sisi na Mungu yakapotea kwa muda mrefu. Lakini kuona kwamba Mungu alianza upya kutafuta urafiki na sisi tena ni pale alipomtuma Yesu Kristo. Kaja duniani kwa mfano wa mwili, kawa mwanadamu kama sisi, ili aje aone udhaifu ndani yetu ni upi. Biblia inatuambia Yesu akawa na 100% ya mwanadamu na 100% ya uungu. Lakini akivaa 100% ya wanadamu anagundua sisi tu ni dhaifu. Akasema okay, kwa hiyo kama ni hivyo hawa watu nianze nao upya. Akatengeneza kitu kipya. Saa hizi ndugu yangu, ukiokoka na kumkiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha.